Na mwisho wa maisha yetu, Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, tutatoa nini?
Hesabu.
Tutatoa nini?
Hesabu.
Hesabu. Maana yake mwisho wa maisha yetu Mungu anataka kujua.
Iweke hapo karibu.
Kuna vitu ulihitajika kuongeza kwenye ufalme wa Mungu, hujaongeza. Kuna vitu ulitakiwa utoe, ukutoa. Kuna vitu ulitakiwa ugawanye, ukugawanya. Kuna vitu ulitakiwa kuzidisha, kuzidisha. Hata kwenye ndoa ni vitu vinne tu. Na vitu vya kujumlisha kwenye ndoa yako. Viko vitu vingine unatakiwa uvitoe kabisa. Na kuna vitu lazima umultiply. Kuna ndoa kuna multiplication. Na kwenye mafanikio hivyo hivyo, kuna baadhi ya vitu lazima uvitoe, kuna vitu lazima uvijumlishe, kuna vitu lazima uvizidishe. Si ndio Biblia inasema? Anasema aliyenacho atazidishiwa. Si ndio Biblia inasema hivyo? Aliyenayo sio atapunguziwa. Maana yake ili uzidishe lazima uwe nacho. Ili uwe na fedha lazima uwe nacho kutoa ili. Leo nataka nizungumze na wewe juu ya somo linaloitwa sauti ndani ya sauti kwa dakika chache. Na wana hawa mbele yako na dakika kama 40. Sauti ndani ya sauti, voice within the voice. Sauti ndani ya sauti. Na nitaomba msomaji mmoja aliye haraka sana nisaidie kusoma maandiko kadhaa. Tutakwenda kwa spidi kubwa. Sauti ndani ya sauti. Sema sauti ndani ya sauti.
Sauti ndani ya
Sema tena sauti ndani ya sauti.
sauti ndani ya sauti.
Ndiyo, voice within the voice. Sauti ndani ya sauti. Hapa kuna sauti mnaisikia ya speaker. Lakini kuna sauti ndani yake. Mnasikia speaker lakini kuna sauti. Maana kuna sauti ya Pastor Derick inaongea ndani ya sauti. Sauti ndani ya sauti. Tuanzie hapa kwanza kwenye Yohana sura ya kwanza. Twende haraka kidogo. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ndio, alafu utaruka utaenda mstari wa 14.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani ya hiyo neno kuna uzima,
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Sema giza halikuweza.
Giza halikuiweza.
14.
Naye neno alifanyika mwili,
Yule neno akafanyika mwili, akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
amejaa neema na kweli.
Sema amejaa neema na kweli.
Amejaa neema na kweli.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Mwanzo kulikuwako neno. Alafu huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Na Biblia inasema pasipo huyo neno hakuna jambo lililofanyika. Kwa hiyo neno ni Mungu. Ni sawa.
Yeah.
Neno ni Mungu. Anasema pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Halafu huyo neno ni uzima, lakini pia huyo neno ni nuru. Kwa hiyo neno ni sawasawa na uzima, ni sawasawa na nuru, ni sawasawa na Mungu.
Yeah.
Lakini mstari wa 14 anasema yule neno akafanyika mwili, halafu akakaa kwetu. Neno, kwa tafsiri nyingine, kama tumekubaliana neno ni Mungu, ambao naamini umeshafundishwa, neno ni Mungu, na huyo Mungu akafanyika mwili akakaa kwetu. Ndio tunamuita Yesu Kristo.
Amen.
Nataka ulielewe vizuri. Na hata Yesu alipoondoka, alipomaliza kazi yake akaondoka, Biblia inasema hivi, Yesu alituambia, kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yako. Maana yake ndani yako wewe uliokoka yuko Yesu. Kwa upande wa pili yuko neno ndani yako. Na huyo neno ni uzima, huyo neno ni nuru, na huyo neno ni Mungu. Maana yake ndani yako yuko Mungu. Ila anasema hivi, yule neno alipofanyika mwili watu waliuona utukufu. Tafsiri yake ni nini? Kama huyo neno, huyo Mungu yuko ndani yako, watu wanaokuzunguka wanatakiwa wauone utukufu wa Mungu kwako.
Amen.
Kwa sababu mwenye neno alipojifunua katika mwili, watu waliuona utukufu. Na Biblia inasema utukufu kama wa Baba.
Yeah.
Noti hiyo. Utukufu kama wa nani? Ukienda kwenye Yohana 17 unamuona Yesu anasema hivi, utukufu ule ulionipa Baba nimewapa hawa.
Yeah.
Tafsiri yake neno utukufu maana yake jinsi alivyo Mungu, yale aliyo nayo Mungu na yale anayoweza kuyafanya Mungu nimewapa.
Yeah.
Na mtu ananielewa anachokisema? Sikiliza. Neno alikuwepo neno mwanzo, huyo neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno alikuwa ni Mungu. Na anasema hivi, pasipo huyo neno hakuna jambo lolote lililofanyika. Hakuna. Halafu huyo neno ni uzima, huyo neno ni nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani. Maana yake mtu aliye na Kristo hataki kuogopa mapepo, hataki kuogopa wachawi. Lakini ule mstari wa 14 tuliosoma anasema yule neno akafanyika mwili, halafu akakaa kwetu, na kila mmoja akauona utukufu. Na ule utukufu tuliouona sio wa kwake, ni utukufu kama wa Baba ambao umejaa neema na kweli.
Amen.
Na Yesu wakati anaondoka anatoa ripoti yake kwa baba yake, anasema, Baba, ule utukufu ulionipa mimi ambao watu waliuona, nimewapa watu wa Dodoma. Na nimesema neno glory ya utukufu maana yake jinsi alivyo Mungu, yale aliyo nayo Mungu na yale anayoweza kuyafanya. Maana yake jinsi alivyo Mungu ndivyo ulivyo wewe, yale aliyo nayo Mungu wewe unayo, yale anayoweza kuyafanya Mungu unaweza kuyafanya. Alafu unaogopa. Na ndio maana unasikia kila siku anasema usiogope, usiogope, usiogope. Umembeba mfalme wa wafalme.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa, umembeba mfalme wa wafalme.
Amen.
Kuna andiko moja nimekutana nalo juzi nikaogopa kwamba hey, my God, nimembeba mtu wa tofauti sana. Nilikutana nalo kwenye Ufunuo 1 mstari wa 5.
Ufunuo 1 mstari wa 5.
Ndio nilikutana na hilo andiko hapo. Huyo ndio uliyembeba wewe. Yuko ndani yako.
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia.
Ndio. Hapo wekea mstari. Anaitwa mkuu wa wafalme wa dunia. Anaitwa Yesu Kristo. By God. Anaitwa Yesu Kristo, anaitwa mkuu wa wafalme wa dunia. Yaani umembeba, anaitwa mkuu. Sema mkuu wa wafalme wa dunia. Yuko ndani yako. Yuko ndani yako.
Amen.
Yuko ndani yako. Yuko ndani yako. Yuko ndani yako.
Amen.
Yuko ndani yako.
Amen.
Sasa tunajifunza juu ya neno. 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 Nenda kwenye Yohana
Yohana 6.
6:53 mpaka 63.
Yohana 6:53 hadi 63.
Mpaka 63.
Tasoma.
Ndio.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu Na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu.
Aha. Ndio. Sawa.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Ndio.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Aha.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Sawa. Ndio.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, mimi ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Sawa.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka juu mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Aha. Sawa. Ndio. Sawa.
Maneno haya aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Mstari wa 60.
Aha. Ndio.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi waliposikia walisema, waliposikia neno.
Sema waliposikia. Walisikia nini? Kwa kuna sauti walisikia kutoka kwenye neno. Sababu unapoongea kama hivi unalisikia. Ha?
Yeah.
Afu baadaye nitakuuliza swali. Endelea baba.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia?
Ndio. Ni nani awezaye?
Kulisikia.
Wakati pastor anaomba, kabla sijasimama, alisema hivi, Mungu, naomba utusaidie tulisikie neno lako na tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Nilimsikia wakati anaomba. Unajua ni vizuri kumsikiliza anayeomba, ili ukisema amen maana yake ukubaliane na alichokiomba. Alisema tunataka tukusikie na utusaidie mioyo yetu isiwe migumu, isiresist kile ambacho kitakuja. Nilikuwa naomba Baba, na mimi nakuombea moyo wako usiwe mgumu.
Amen.
Nataka usikie ujumbe wa jioni ya leo.
Amen.
Hapa niko kwenye utangulizi, ndio baba, endelea.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi waliposikia walisema, neno hili ni gumu, na nani awezaye kulisikia?
Unasikia hizo lugha waliposikia, sema waliposikia.
Waliposikia.
Ndio. Kuna sauti walisikia. Sawa.
Mstari wa 61. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alipokuwapo kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Kwa hiyo tumepata neno jingine. Neno la Mungu ni roho. Sawa?
Amen.
Neno la Mungu Kwa hiyo neno sawa sawa na uzima, sawa sawa na nuru, sawa sawa na roho, sawa sawa na Mungu.
Ni roho.
Sawa?
Amen.
Naenda sawa eh?
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza uzima tunamzungumza Mungu. Tunapozungumza roho wa Mungu maana yake ni Mungu. Tunapozungumza nuru maana yake tunazungumza habari ya Mungu.
Amen.
Iko sawa eh?
Amen.
Sasa tunajifunza habari ya sauti ndani ya nini? Ya sauti. Kwa hiyo anasema maneno yangu ni roho. Kwa hiyo neno la Mungu ni roho. Ni roho. Ni roho. Kwa maana hiyo sauti yoyote unayoisikia, sauti yoyote unayoisikia, yoyote ile unayosikia, kwanza yoyote unayoisikia, yoyote unayosikia, weza itakuwa imebeba uzima au imebeba mauti. Huko nyuma umenielewa ninachosema? Sauti yoyote unayoisikia, yoyote ndani yake weza itakuwa imebeba uzima au imebeba nini? Mauti. Tunajifunza leo juu ya sauti ndani ya sauti. Biblia inasema mbele yako nimeweka vitu viwili. Nimeweka nini? Uzima na mauti. Lakini akasema chagua uzima, maana yake chagua Mungu. Kwa kuna mtu akiwa anaongea, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba neno ni roho. Iko sawa? Kwa hiyo anasema maneno yangu, maneno aliyokuwa anayasema hayakuwa tu maneno, kuna roho ndani yake. Ndio maana ukikutana na kavulana mtaani, kanaweza kakazungumza na wewe maneno, lakini ndani ya yale maneno kuna maneno mengi, ndani ya yale maneno kuna spirit.